Mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunaangazia darubini ya afya. Siku ya leo tukijikita kwa ugonjwa ambao unafahamika kama Selimundu, kwa lugha ya Kimombo wanasema sickle cell disease, na ndiposa tukuhamasishe, tukujuze yale yote ambayo unafaa kuyafahamu kuhusiana na ugonjwa huu. Niko na wageni studioni ambao wanaendelea kujaajaa ili tuyazungumzie kwa kina, na hivi sasa ambao wamejiunga nasi mtazamaji, niko naye Eunice Achieng ambaye ni muhasisi kutoka Sickle Cell Uhuru Trust, na vilevile amekuwa balozi wa kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu. Karibu sana Eunice.
Asante sana.
Na vilevile mtazamaji, tuko naye Jacqueline Oyamo ambaye ni balozi wa ugonjwa wa Selimundu, na vilevile anafanya shughuli zake na Joan Jazima Sickle Cell Foundation. Karibu sana Jacqueline.
Asante.
Na mtazamaji, tunamtarajia daktari wetu wa siku ya leo atakuwa anajiunga nasi ili tuzidi kusonga mbele kukufahamisha na vilevile kukuelimisha kuhusiana na ugonjwa huu. Na hivi sasa ni mkaribishe ambaye ni Eunice Achieng. Eunice, najua tukizungumzia Selimundu ni neno ambalo mara nyingi linakanganya wengi, lakini wengi wanajua ni sickle cell. Labda safari yako ya matibabu ya sickle cell ilikuwa vipi?
Asante sana.
Naam.
Mimi natoka kwa familia ya watoto wa sita.
Ndio.
So nilipoteza dada yangu kabla nizaliwe. Vile nilizaliwa hiyo wakati wazazi wangu walikuwa wamehamia Nairobi.
Naam.
Dada yangu naye alikuwa amezaliwa nyumbani. Natoka Homa Bay County, Oyugis Koyo Kasipul. That's my district.
Ndio.
So huko ndio wazazi wangu walipata dadangu na hawakumpima.
Ndio.
Sasa vile walihamia Nairobi, mimi niliweza kupimwa nikiwa miaka 8, miezi 8.
Miezi 8 haswa.
Ehe. Miezi 8 ndio daktari hapo Kenyatta wakanipima wakapata niko na ugonjwa ya Selimundu. Na hapo ndio tukaanza safari.
Ndio.
Na pia kakangu mdogo mwenye alikuwa ananifuata pia yeye alipatikana na Selimundu. So familia yangu hiyo ndio ilikuwa safari yetu. Na yangu ilikuwa nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nagonjeka sana. Sana sana. Nilikuwa hata nakaa miezi kama 3 hospitalini. Hizo wakati Kenyatta ilikuwa hospitali mzuri sana. Nilikuwa tunatreatiwa kama private. Tulikuwa tunapewa maji moto ya kuoga, kulikuwa na showers, bathtub, very heavy breakfast.
Ndio.
Lakini siku hizi wanajaribu, lakini tunashukuru Mungu pia, na wakati pia Selimundu imepewa upaumbele wakati wenye watu sasa wanafanya research, na ndio sahii hata watu wanapata matibabu kuhusiana na Selimundu, kuhusiana na hizi therapy mpya zenye zimetokea.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni bei kali sana. Selimundu inaitwaje? Ina affect familia mingi sana. Na vile mnaongea kama familia ndio itafanya muweze kusaidiana.
Naam.
So upendo ni kitu ya kwanza. Na mimi nikiwa mdogo nilikuwa napendwa sana na madada zangu, mandugu zangu wote. Hii safari tumetembea wote.
Ndio.
Hata dadangu vile aliolewa akaenda hapa akipata mtoto mwenye ako na Selimundu, sasa ako na miaka 30 na anaendelea kuishi vizuri. Mimi mwenyewe niko na miaka 20, 44.
40. Ndio.
44 na naishi kila siku vile Mungu ananiongoza.
Ndio. Bila shaka. Naam.
Ndio.
Shukran sana kwa utangulizi huo, kwa vile vile kuweza kutupatia historia yako fupi kuhusiana na maisha, namna ambavyo yamekuwa, na tunafurahi kusikiliza kutoka kwako. Na mtazamaji, nilivyokuarifu hivi sasa daktari amejiunga nasi. Tuko naye Daktari Daniel Nyongesa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya afya na vile vile ni yule ambaye ni afisa wa matibabu katika hospitali ya Medilife pale Ruiru. Na daktari, karibu sana.
Asante sana Josh.
Najua hili swala tunalolizungumzia ni swala ambalo ni nyeti katika masuala ya afya, na kikubwa hapa tukitarajia kuadhimisha siku ya Selimundu duniani tarehe 19, ni swala ambalo linahitaji uhamasisho hali ya juu.
Kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji wetu, ugonjwa wa Selimundu ama sickle cell disease ni ugonjwa aina gani?
Kwa hakika huu ugonjwa vile tu umeanza ukisema kwamba unahitaji hamasisho kubwa sana, na watu wanashindwa kuelewa Mbona watu wengine wanapata ugonjwa wa selimundu ama sickle cell na si watu wote, na ugonjwa ni ugonjwa wa aina gani?
Ndio.
Kwa kawaida kimaumbile tuko na zile cells kwa mwili.
Naam.
We have different types of cells. Kuna zile red blood cells ama seli za nyekundu ambazo zinapeleka damu kwa mwili kila mahali.
Ndio.
Kuna kuwa na pia cells zile tunaita white blood cells ambazo zinatupatia ile immunity ama kinga ya magonjwa ya virusi ama bakteria. Hizo ni white blood cells. Na kuna cells mingi tena kama platelets ambazo zinazuia mtu anapojikwaa ama unapojikata ama unapofanyiwa upasuaji usiweze kuvuja damu sana.
Ndio. Naam.
So hizi ni aina za cells ambazo zinapatikana kwenye damu. Lakini cha muhimu hapa ni ile tunaita red blood cells.
Naam.
So red blood cells ni ndio iweze kufanya kazi, inakuwa na kiungo ambacho hata kinafanya inakuwa red, inaitwa hemoglobin.
Ndio. Bila shaka.
Hemoglobin ni rangi ambayo inapatikana kwenye red blood cell, na hiyo ndio kuweza kubeba ile oxygen, kuweza kupeleka circulation ya oxygen kwenye mwili mzima, brain, your heart, your muscles. Sasa hii hemoglobin inaweza undergo genetic mutation, kwamba kuna jeni ambayo inaharibika katika hemoglobin, na inapoharibika unapata kwamba sasa inafanya hii seli ama red blood cell inapata shape fulani. Kwa kawaida shape ya red blood cell ni ile tunaweza ita oval ama circular in shape, lakini ikiwa na hii selimundu ina maana kwamba inaanza kujipinda, inakaa kama nusu ya mviringo ama ile tunasema crescent moon.
Ndio. Ndio.
Haikui ile ya mviringo kama ile red blood cell ya kawaida. Na inapokuwa hivyo inamaanisha kwamba hata kupita kwenye blood vessel, kwa sababu inapita ikiwa kitu kama kitu sharp na pia imejipinda hivyo, kuna ile uwezekano wa kujikusanya mahali moja iweze kuziba mshipa wa damu.
Inakuwa cha. Ndio.
Na inapofanya hivyo haiwezi peleka damu, haiwezi peleka ile oxygen mzuri kwenye viungo ambavyo vinahitaji oxygen.
Ndio.
Sasa hiyo ndio inaitwa sickle cell, kwa sababu hemoglobin yake ni mbovu kwa sababu ya hali ya genetic mutation ambayo inafanya seli inajipinda, haiwezi kupeleka damu mzuri, haiwezi kupeleka oxygen ikafika kwenye viungo ambavyo vinahitaji.
Naam. Naam.
Na pia kwa sababu ya hiyo kujipinda, unapata kwamba hii cell inaharibika kwa urahisi sana. Tukisoma katika biolojia tunasema kwamba lifespan ya normal red blood cell iko na average about 120 days.
Ndio.
Na kwa sababu ya hii ya selimundu kujipinda, unapata kwamba ina reduce lifespan yake to only about 15 to 20 days.
Naam.
Sasa unapata kwamba turnover rate ya cells kuharibika inakuwa haraka sana kuliko kama wale watu ambao wako na cell ya kawaida.
Ile ya production.
Na ukiingia katika kisayansi kidogo, hemoglobin ya kawaida ni ile tunaita HBBB. Na unapopata ambapo mtu ambaye ako na trait ambaye ameinherit hii cell ambayo iko na sickle, kuna kuanga na ile trait na kuna ukiinherit mbili zote unapata sickle cell disease. So kuna sickle cell trait na kuna sickle cell disease.
Naam.
Sickle cell trait ni yule mtu ama mzazi ambaye amebeba nusu ya chembechembe za selimundu.
Naam.
Kwa maanisha ya kwamba ukimwangalia kikawaida ama hana zile symptoms za kuwa na ugonjwa wa selimundu, lakini anapokutana na mwanaume mwenye pia ako na hiyo, ni carrier wa hiyo selimundu, half of the genetic material, wakiweza kupatia mtoto, mtoto ataweza kupata zote zikiwa zimeharibika, ambayo tunaita now HBSS.
Naam. Naam.
HBSS unamaanisha umepata HBS AS kutoka kwa baba na ukapata HBAS kutoka kwa mama.
Ndio.
Sasa wewe kuna S mbili ambaye inakufanya sasa ukuwe na ugonjwa wa sickle cell disease. Na
Na nikukatize, ndiposa wanasema kwamba kabla hata mjaingia kwenye ndoa mnafanya kitu kinaitwa genotype.
ni mzuri kufanya genetic counseling and phenotyping ili kuweza
Ndio.
Kabla ufanye counseling daktari, unafaa kufanya test
kujua.
Ndio.
Yes.
ndio ujue genotype yako ni gani.
Yes.
Lakini Wakenya wengi hufikiria genotype ni kama kujua blood group.
Yes.
Naam.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Ndo maswala ambayo ni nyeti kweli kweli, mtazamaji. Pia tunakushirikisha uweze kusema nasi na uchangie katika kipindi hiki ili tusikie hisia zako kuhusiana na maswala haya. Iwapo wewe uko kwenye matibabu, pia inaruhusiwa utupe kisa chako ili pia umsaidie mwenzako ambaye yuko sehemu nyingine na hajapata ufahamu aweze kupata ufahamu na kuanza kutafuta matibabu kwa wakati ili kuendelea kuishi maisha ambayo hayana tashwishi. Ni kushirikishe Jacqueline Oyamo katika swala hili, labda kisa chako kwako kilikuwa vipi? Tumemsikiliza Eunice amesema kwamba alifahamu akiwa na selimundu akiwa na miezi 8. Labda kwako tukio lilikuwaje?
Kwangu, kwa familia yetu tuko watoto wanane.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mtoto wa sita.
Ndio.
Hao watoto wa kwanza watano ni kama wengine wako na hiyo genetic trait, yani wako na AS, wengine ni carrier, wengine wako normal.
Ndio.
Lakini sasa mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukuwa na hiyo ugonjwa ya selimundu.
Ndio.
Na mamangu alijua kama niko na selimundu kama niko na miezi 3. So nilizaliwa nayo na nikaanza kugonjeka immediately. So mamangu alikuwa anashindwa kwa nini silali, nagonjeka. Akaenda Kenyatta hawakupata shida ni gani, mpaka aliniambia walinipeleka Aga Khan. Ndio wakakuja wakanipima, wakapata niko na ugonjwa ya selimundu at 3 months.
Ndio.
So safari yangu imekuwa pia on and off hospitali mpaka nikakuwa hapa, but nashukuru nilikuwa na mzazi supportive. Mama alikuwa pale, nikigonjeka hata kidogo, yeye hajawahi jaribu kunipatia hizo madawa za kienyeji. Nilikuwa nikigonjeka naenda hospitali, nikigonjeka ananipeleka hospitali.
Naam.
So kwanza nataka tu kumshukuru kwa sababu kama sio yeye, by the way hata singekuwa hapa. Yeah. So amekuwa there for me. High school yangu pia lilikuwa on and off, on and off, on and off. Hata safari yangu hata ya kazi pia, siwezi andikwa kazi kwa sababu kupata employee mwenye anakuunderstand na the situation yenye uko nayo ya selimundu hata kuelewa.
Ndio. Ndio.
So wadosi wengi nikipata crisis utapata 3 months umekuwa replacement.
Naam.
So niko tu nyumbani. So hata nasaidiana na dada yangu hapa at least to spread hii sickle cell awareness. At least watu wengi wajue na wajitokeze.
Naam.
Yes.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Daktari, kuna hili swala la dalili ambazo zinafungamana na, ama zinaonekana wakati mtu ana ugonjwa kama huo.
Naam.
Na tulikuwa tumesikiliza awali kutoka kwake Eunice kwamba unapata kwamba mtu unajihisi wewe ni mvivu, ule unyonge, uchovu uchovu.
Chovu.
Labda dalili zingine ni kama zipi?
Ile dalili ya kujihisi mnyonge, mchovu, ama wanalala zaidi kupindukia, hawezi kuwa mchangamfu, hawezi cheza, ni kwa sababu oxygen haiwezi fika kwenye brain inavyostahili. Mtu anapopata ambayo oxygen haisupply mzuri kwenye mwili, inaleta hiyo dalili ya uchovu uchovu. Na pia kuna dalili zingine ambazo zinaambatana na ugonjwa wa selimundu. Sana sana watoto wadogo utapata kwamba wanaanza kufura joints, especially za mikono na za miguu.
Ndio.
Mtoto analia uchungu, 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 na sana wanaanza na miezi 3 hadi miezi 6.
Ndio.
Kwa sababu mtoto akiwa mchanga bado akizaliwa kuna ile hemoglobin ambayo tunaita fetal hemoglobin. Hii fetal hemoglobin ina uwezo mzuri sana wa kubeba oxygen. Na ndiposa hata unaona
Daktari, naomba nikukatize, naarifiwa mikrofoni yako ina tashwishi, lakini itashughulikiwa kwa muda usio mrefu. Nikushirikishe Eunice katika swala hili. Ulikuwa umesema kwamba kuna hili swala la unahisi mchovu, ukiamka unajihisi kwamba si wewe mwenyewe. Labda dalili zingine ambazo ulizipitia mtu binafsi zilikuwa kama zipi?
Nikiwa mtoto mdogo mamangu alikuwa ananiambia kunywa maji, pumzika, sikuwa naelewa. But nikitaka kukuwa mgonjwa ama tunazitanga painful episodes of crisis.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio sasa vile daktari alielezea, chembe zote zinakuja zinafungana kama traffic jam. Zinashikana huku kwa mikono, huku small capillaries hizi hapa kwa joints. Sasa inazuia haipiti.
Ndio.
So utapata hapo inauma. Kuna hiyo uchungu ya joints zote na pia kuna moja ya mgongo. Hiyo ya mgongo ndio anga mbaya na pia ya kifua. Hizo zuuma sana na hizo zutokea unasikia umechoka, mwili haupumui vizuri, alafu inaitwaje?
Ndio.
Unasikia tu macho zinakuwa yellow, inaitwa majano.
Manjano ndio.
Jaundice.
Juu ya symptom moja inaitwa jaundice. Alafu pia kuna kitu inaitwa spleen yenye inafanya tumbo inakaa ni kama umefura. Alafu mwili ukuwa ndogo sana. Nikwambia, so nakumbuka nikikwambia kuna hii symptom moja inaitwa delayment of growth. Sasa hatumei kama wenzetu.
Ndio.
Kilo yangu nikiwa mdogo ilikuwa ndogo zaidi kushinda mtoto wa miaka zangu.
Ndio.
Alafu pia inaitwaje? Kuna ingine inaitwa AVN. Mali sasa unapata hizo si symptoms. Symptoms ni damu inashuka.
Kiwango cha damu haswa.
Kiwango ya damu hapo ndio sasa unasikianga wanaita selimundu ya anemia. Hapo sasa unakuwa anemic sana, lazima uongezwe damu.
Naam.
So ndio maana unaambiwanga sickle cell na damu ni kitu moja. Ehe, alafu pia
Naam. Najua kuna mengi ambayo tutayazungumzia, najua unayafikiria tunapoendelea kusonga, na vilevile daktari atakuwa anatupa mwanga zaidi kuhusiana na swala hilo. Mtazamaji, mwelekezi anasema tukimbie pale milimani, kuna ile kesi ya mauaji ya mwanablogu na vilevile mwalimu Albert Ojwang, na mawakili washafika mahakamani, na wakati huu OCS wa kituo cha Central Nairobi Samson Talam amefikishwa katika mahakama hiyo ili kuendeleza kesi hii ya mauaji ya mwalimu Albert Ojwang, na washukiwa wengine watatu pia wanatarajiwa katika mahakamani ama katika mahakama hiyo hii leo. Hebu tusikilize tu ni yepi ambayo yanajiri kutoka mahakama hiyo. Naam, mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kukupeperushia kutoka mahakama ya Milimani, tukifuatilia kesi ya mauaji ya mwanablogu na vilevile mwalimu Albert Ojwang, ambapo OCS wa kituo cha Central Nairobi ambaye ni Samson Talam ashafikishwa mahakamani. Hivi sasa mawakili wanazungumza kuhusu kesi hiyo. Tutakuwa tunakujuza mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tulikuwa tunazungumzia masuala ya ugonjwa wa selimundu na vilevile kuweza kuangazia kwa kina ugonjwa huu wa sickle cell unaathiri mtu kwa namna gani, dalili zake ni zipi, matibabu yake yanafaa yawe namna gani, na ndiposa tunakuweka sawa katika swala hilo, tukisubiri tarehe 19 mwezi huu, siku ambayo inaadhimishwa duniani kutoa hamasa kuhusiana na ugonjwa wa selimundu, ukipenda sickle cell disease. Na hapa studioni niko na wageni ambao wanazungumzia masuala haya. Niko naye Daktari Daniel Nyongesa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya afya na vilevile ni afisa wa matibabu kutoka MediLife Hospitals pale Ruiru, na vilevile katikati niko naye Jacqueline Oyamo ambaye ni bingwa na vilevile balozi wa ugonjwa wa selimundu na anafanya uhamasishaji katika shirika ama katika wakfu wa Joan Jazima Sickle Cell. Na vilevile mtazamaji, niko naye Eunice Achieng ambaye ni muhasisi wa Sickle Cell Uhuru Trust, na ametueleza hapo awali safari yake imekuwaje na maisha yanaendelea vipi hivi sasa. Miaka amefikisha 43, sio?
4.
40, nimekutoa mwaka mmoja, miaka 44. Na vilevile Eunice ambaye ni Eunice Achieng miaka 36, sio?
Jackie.
Jacqueline.
Ndio, Jacqueline kunradhi, miaka 36.
6.
Shukran sana daktari.
Yes.
Tulipokuwa tukienda kwenye mapumziko tuligusia dalili, ametupa kisa chake akatuambia zile dalili yeye aliweza kuziona na hivi sasa zipo. Labda dalili zingine ni kama zipi?
Kwa hakika ameguzia zile dalili muhimu ambazo tunaziona kama vile kufura kwenye joints ama mifupa ndogo ndogo, wanakuwa na painful crisis huko kwenye mifupa ndogo ndogo za mwili. Pia kuna zile kama frequent infections kwa sababu kuna ile kuclog kwa vessels Na zile white cells ambazo zinapigana na infection zinazuiwa kufika kwenye zinafaa kwenda na hizi selimundu, pia unapata kwamba wanapata frequent infections, na ndiposa tunasema mtu yote ambaye ako na sickle cell, especially watoto, lazima wapate chanjo, zile vaccine ambazo tunaita pneumococcal vaccine, kwa sababu sana sana wanaafektiwa na hiyo bakteria ambayo inaitwa pneumococcal.
Ndio.
Utapata pia wakipata vidonda kwa mwili, hizi vidonda zinachukua muda mwingi sana kupona, hasa kwenye miguu. So wanapata zile tunaita leg ulcers. Hizo leg ulcers husumbua sana, wanapata hizo vidonda, hata uweke dawa kupona kwao inakuwa ni shida kubwa sana. Na ame mention kitu ingine hapo inaitwa chest syndrome. Chest syndrome ni kwamba zile mishipa ambazo zina supply blood kwenye mapafu zinakuwa affected kwa sababu ya kuwa clogged na hizi cells ambazo zimeharibika, na unapata kwamba wanakuja kwa hospitali wameshindwa kupumua, na inabidi ya kwamba hata wafanyiwe admission kwa muda mrefu, wafanyiwe hydration ili kuweza kudilute hizi cells ndiposa waweze kurudi normal. Hata saa zingine wengine wanahitaji kuwekewa oxygen kwenye mapua ili waweze kupumua vizuri. Na kuna zile kama zile za spleen, kwa sababu hizi cells unaona zikipita kwenye spleen, spleen inaziona kwamba hizi ni cells ambazo zimeharibika.
Ndio.
So mara mingi unapata kwamba spleen inazichukua na inazikwamilia kama kichungi. Inaitwa splenic sequestration. Kwa sababu ya kukwamilia hizi cells, unapata ile spleen yao inaanza kunenepa kwa mwili. Ukipima unapata kwamba spleen imenenepa sana, na mwishowe huenda hata hii spleen ika undergo ile kitu inaitwa autosplenectomy. Autosplenectomy inamaanisha hii spleen ina shrink na inapoteza kazi yake kabisa kabisa, wanapoteza spleen kwenye mwili. Hiyo inaitwa splenic crisis. Na pia kwa sababu hiyo unapata kwamba saa zingine wanapata hii elimination inaitwa AVN. AVN inaitwa avascular necrosis. Avascular necrosis inamaanisha kwamba zile joints ambazo ni za hip, utapata kwamba ile kichwa ya mfupa ambaye inaingia kwa socket, ball and socket joint ya hip ina undergo necrosis. Necrosis inamaanisha inaanza kukosa damu kwa kindani na inakuwa weak, na wanaweza pata hata frequent fractures za hip. Unapata mtu ambaye ako na sickle cell, hasa wanaume ambao ni wazito, utapata kwamba wengi wanatembea wakilimp. Ukiangalia sana sana utapata kwamba ali undergo necrosis ama akapata fracture, small small fractures kwenye hip ambazo zina heal with deformity, na ndiposa unaona wengi wanaenda wakiwa wana limp. Na kuna zile mbaya zaidi kama vile ugonjwa wa kiharusi, tunasema stroke, ile ambayo tunasema ni nini kinaweza sababisha stroke kwa mtu ambaye ni mdogo sana kiumri, kwa sababu stroke sana sana husababishwa na magonjwa ya shinikizo la damu. Lakini huu ugonjwa wa sickle cell pia unaweza sababisha stroke. Unaweza pata mtoto ako na miaka 14, unasikia mtoto wa miaka 14 amepata stroke. Sana sana mara mingi inakuwa ni ugonjwa wa selimundu. Yeah.
Naam, shukran sana kwa ndio.
Pia naweza ongezea hapo kwa daktari, kuna pia wanaume wenye hupata sijui priapism itaitwaje kwa Kiswahili.
Priapism ni ile kwamba katika ile hali ya kuchumbiana ama unapata kwamba anakuwa na persistent erection ambayo iko very painful na haiwezi kupumua ama kupungua mpaka aende afanyiwe upasuaji ndiposa aweze kureverse hiyo persistent erection.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kuongezea. Labda ni
I hope hujapata mtu amekuwa na
ndio.
Sasa daktari hujaelezea priapism vizuri, na hiyo ni kitu moja husumbua wanaume wenye wako na selimundu, na wengi wao husikia aibu sana kwa sababu vile amesema it's a long prolonged erection, kumaanisha hizi seli zote ziko na sickle cell ama selimundu, the sickling cells zote zimeenda hapo, so kumaanisha haziwezi pita, lazima tuende hospitali, ndio vile daktari amesema itolewe.
Ndio. Nitolewe. Ndio. Najua ni swala ambalo wanasema ni swala nyeti, si wengi ambao wanapenda kulizungumzia, lakini ni muhimu sana.
Ni nyeti kabisa.
Shukran. Nikusikilize Jacqueline Oyamo ametupa kisa chake, zile dalili alikuwa anazipata.
Yes.
Labda kwa upande wako, naelewa hizi dalili ziko universal, lakini watu ni tofauti.
Yeah.
Labda kwako ilikuwaje?
Mi kwangu nilikuwa napata frequent crisis and then na hiyo infection. Infection ilikuwa sana sana sana, kwa sababu nimesema kila mara nilikuwa napelekwa hospitali.
Ndio.
Naweza soma wiki moja, wiki mbili niko hospitali, wiki moja, wiki mbili niko hospitali.
Ndio.
So hiyo frequent crisis nilikuwa napata. And then siwezi sema nilikuwa na jaundice juu hata sasa ukiniona mpaka niambie mtu niko na selimundu, lakini mtu hawezi sema ati mimi niko na selimundu akiniangalia tu mpaka mimi nitamke nimwambie mimi ni sickler.
Ukweli.
And then hiyo delay growth, juu nimesema sahii niko na 36, sahii mtu akinicompare mimi na mtu mwingine ataona mtu mwingine maybe mwili ni mzee alafu mi ni msichana.
Ni mzee. Ndio.
So nilikuwa na hiyo delay growth. So yeah, na hata naona hata hiyo delay growth ilinisaidia kidogo.
Bila shaka. Umezungumzia swala ambalo ni vizuri, wanasema vizuri kuendelea kuwa kijana, sio?
Yeah, kabisa.
Daktari, nikushirikishe kwa hili. Kuna hili swala la miaka, kuna kasumba ambayo inatembea sana humu katika jamii zetu kwamba mtu ambaye ako na ugonjwa wa selimundu afiki miaka 30. Kasumba mbaya sana. Dada zetu hapa miaka 44, miaka 36, maisha yanaendelea vizuri. Hata ukiwatazama hivi huwezi sema kwamba hao mabinti wanaendelea kukabiliana na ugonjwa wa selimundu. Ndio.
Tunaweza sema ni kasumba ama belief ambayo ilikuwa zamani wakati ambapo hatukuwa na matibabu ya huu ugonjwa wa selimundu.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hakika ukisoma vitabu za zamani walikuwa wanakuambia there is no cure for sickle cell disease. Lakini kwa saa hii naweza kuambia kwamba sickle cell disease can be cured if diagnosed early and interventions iweze kufanyika mapema.
Ndio.
Zamani, in fact, wakati nikijoin medical schools, walikuwa nasema kwamba they rarely reach their 20th birthday.
Ndio.
But
Kwa 20th ama 5.
okay, imeenda ikibadilika, ilikuwa 5 ikafika 20. Saa hii tuna watu wengi wanaongelea 50.
Kuna matumaini makubwa.
Mi pia nimekuwa na my brother in law ambaye amekuwa na huu ugonjwa, na actually nilifurahia sana uliponiita kwa sababu mimi ndio nimekuwa kama daktari wake tangu ni join hiyo familia, kwa kuchukua msichana kutoka kwa hiyo familia.
Ndio.
Mimi sasa nikakuwa kielelezo na mtu ambaye anapatiana advice kuhusiana na huu ugonjwa, na tumetembea na ndugu yangu katika hiyo safari. Bahati mbaya Mungu akamchukua akiwa na miaka 35, lakini kulikuwa na mambo mengi pia ambayo anachangia. Siku hizi kuna madawa zimekuja, especially madawa kama hydroxyurea. Hydroxyurea imebadilisha dhana ya huu ugonjwa wa selimundu kabisa kabisa. Watu wanasukuma wanafikisha hata miaka 60, 70. Siwezi sema kuhusu 80s, 90s kwa sababu sijaweza kuambatana na hawa wagonjwa mpaka hiyo miaka, lakini mimi nimeona watu wamefikisha miaka 60, miaka 50 wakiwa na huu ugonjwa kwa sababu ya hiyo dawa inaitwa hydroxyurea.
Hydroxyurea.
Na kuna pia siku hizi kitu inaitwa bone marrow transplant. In bone marrow transplant inamaanisha kwamba mtoto akigundulika mapema, tunaenda tuna wipe out all the cells in the bone marrow, alafu anafanyiwa transplantation ya new cells, kumaanisha hii ugonjwa umedeal nao kabisa kabisa na tunaweza sababisha cure. Changamoto tu vile wenzangu wamesema hapa ni kwamba haya matibabu yako ghali sana, very expensive.
Ndio.
Na number two, kitu moja ambaye inafanya hawa wagonjwa wakipata crisis sana sana damu inakuwa imeteremka chini, utapata kwa amepata multiple blood transfusions, na kwa sababu tunataka kufanya transplant, the more you transfuse the more you decrease the chances ya kwamba hiyo transplant ita pick, kwa sababu immunity, mtu anapopokea damu kutoka kwa mtu mwingine, kuna zile chembechembe za immunity ambayo mtu ana form inaanza kufight, kwa sababu hii si damu yako ambayo umezaliwa nayo, ni damu mtu amekupatia kutoka mwili wake.
Ndio. Ndio.
So immunity yako inakuwa very fragile ya kwamba ukipokea hata hiyo bone marrow transplant kuna high chances ya rejection. So hiyo ina reduce success rate ya bone marrow transplant. Lakini mpata mtu ambaye hajafanyiwa transfusion zozote, Huyu mtu anaweza kuwa selected aweze kupitisha katika bone marrow transplant na aweze kukuwa cured na hii ugonjwa ya selimundu.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Eunice, amezungumzia masuala haya ambayo yanahusiana na matibabu, kuhusiana na dawa ambazo mnafaa kuzitumia ni ghali, na labda nikikuuliza, je, unadhani kwamba serikali imepiga hatua katika kuangazia ugonjwa huu?
Ndio, kutoka miaka 10,
Iliyopita.
11 years.
Ndio, iliyopita.
Yes, 11 years ago. Tulikutana sisi kama wagonjwa wa Selimundu.
Ndio.
Ilikuwa wakati ngumu kwangu, ndio nilikuwa nimeacha kazi. Niliacha kazi, yeah, niliacha kazi or they fired me because of discrimination. Hapo tutaongelea tukifika kwa stigma.
Ndio.
But hapo ndo tulianza safari ya kwenda kwa serikali, Wizara ya Afya, kuangalia ni nini wanafanya, na tukaanza kuongea kuhusu maisha yetu tukipiga picha na kuambia ndio tunaishi.
Ndio. Ndio.
Serikali walituangalia wakatuambia, kwa hiyo Wizara ya Afya, mkubwa mwenye alikuwa anasimamia magonjwa yasiyoambukizwa akatuambia, mnamaanisha nyinyi mnaishi?
Ndio.
Kumaanisha serikali haina data ya kuonyesha watu wangapi, watoto wangapi wanazaliwa na selimundu, wangapi wanakufa, wangapi wanakuwa wakubwa, wangapi wameolewa, wangapi wako na watoto. Serikali haina hiyo.
Ndio.
So kutoka wakati huo mpaka saa hii tumekuwa marafiki, mpaka saa hii tuko na meza yetu, tuko na wasimamizi wenye wanasimamia maneno ya selimundu. Kwa hivyo ni safari yenye tulifanya ni kutembea kila siku mpaka wakatupatia meza yetu, na hapo ndo tukaweza kuwekwa pia pamoja kama kikundi.
Ndio.
So sisi tu ndio dunia mzima, naweza kaa hapa na niseme dunia mzima sisi tu ndio tuko na inaitwaje, organization yenye inasimamia Selimundu, inaitwa Sickle Cell Federation of Kenya. It's the only organization or the mother umbrella yenye inaleta organization zote Kenya mzima.
Ndio.
So inafanya ndio sahii tuko hali ya kuendelea kuongea na serikali watupunguzie bei ya dawa, kwa sababu vile daktari amesema hydroxyurea ni dawa yenye inasaidia sana wagonjwa wa selimundu, lakini bei yake ni kali.
Ndio. Labda shilingi ngapi?
Kuanzia 50, 70, inategemea unainunua kutoka kaunti gani ama wapi, kwa sababu daktari atakuandikia lazima umeze tatu. Inategemea pia na umri wako, kilo, ndio atakwambia.
Kilo.
Saa zingine unaweza pewa tatu, wengine wanameza nne, wengine wanameza mbili, mwingine anameza moja. So unapata ndio kwa familia, vile nimekwambia selimundu hushika watu kwa familia, unapata watu ni wako watatu, wanne, mmoja. So familia haiwezi nunulia hawa watoto wote dawa kila siku.
Ndio.
Na ndio mashirika kama yangu na yenye Jackie anafanyia kazi pia, unapata tunang'ang'ana tufanye ujuma watu watusaidie, tuambie adopt a warrior ndiye aweze kupata hizi dawa. Na hiyo ndo kazi unifurahisha nikiweza, kwa sababu wakati wa COVID niliweza kufanya kazi na serikali ya afya na pia serikali ya county ya Nairobi hapo Kibera 2020 during COVID. Tulipata grant kidogo ya miezi 6 na niliweza kuwapatia dawa hizo miezi 6, na ungeona tofauti vile watoto wako vile walikuja na vile by the time tukitoka, juu pesa sasa ilimeisha. Hawa watoto bado natembea nao mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wengi wamekuwa wakubwa, wengi wamemaliza shule, wengi wanafanya kazi, na hiyo ndio furaha yangu.
Na bila shaka asante kwa maelezo hayo. Daktari, tumezungumzia visababishi, tumesema kwamba genes huchangia pakubwa, na kuna hili swala la dalili tumeliangazia. Matibabu angalau tumegusia dawa ambazo wagonjwa hao hutumia. Labda katika kuprescribe amegusia swala hilo kwamba kuna vya kuzingatiwa, si kwenda tu kuchukua na kumeza, lazima upitie kwa daktari. Labda katika swala hilo ushauri wako ungekuwa upi kwa Wakenya haswa tunapozungumzia matibabu yake?
Cha msingi ni kwamba ni ngumu sana upate Hawa wagonjwa wa selimundu kuweza kununua madawa ya matibabu ya selimundu kupitia kwa over the counter, kama venye wale wagonjwa wa shinikizo la damu ama wagonjwa wako na sukari hufanya.
Ndio. Bila shaka.
Hiyo ndio tumeona, kwa sababu ndiposa mtu aweze kuchunguzwa apatikane kwamba ako na hii ugonjwa wa selimundu, inakuanga imepitia process ambayo iko rigorous, na hawa watoto wanawekwa kwenye clinic. Na tulipoanza tulisema kwamba kuna maeneo fulani fulani ambayo yanajulikana kuwa na huu ugonjwa wa selimundu, na haya ni maeneo ambayo tunaita malaria endemic regions.
Ndio.
Malaria endemic regions in Kenya unapata kule coast, the coast. Pia ukikuja western, pande za Nyanza, pande za the western part of Kenya, Bungoma, Kakamega, Busia, hizo ndio maeneo ambayo yameathirika sana.
Ndio.
Na utapata madaktari ambao wanafanya kwenye zile hospitali, kuna wale madaktari ambao wako specialized na wamewekwa katika hiyo kliniki ya kufuatilia hawa wagonjwa. So mara mingi utapata kwamba hawa wagonjwa wote ambao wako na ugonjwa wa selimundu wakitumia dawa kama ya hydroxyurea, kuna clinic pia wanafaa kuattend tu kama venye wale wagonjwa wengine kama ugonjwa wa kiroho, wagonjwa wa shinikizo la damu na wagonjwa wa diabetes pia hufuatilia clinic. So mingi mingi zinatoka na kwa sababu hii dawa inatumika pia kwa matibabu ya kansa, hydroxyurea, ni ngumu sana uipate bila prescription ya daktari, kwa sababu nayo pia ni dawa ambayo iko control, inatumika hata kwa matibabu ya ugonjwa wa kansa. So ni ngumu sana upate watu wamenunua over the counter medication.
Ndio.
Katika dosage ameguzia, so tunaangalia ndio mtu aweze kutumia hii dawa, tunaangalia vitu kama kilo za mtu, umri wake na hata sex, male, female, kwa sababu una hii dawa hufai kutumia kama wewe ni wa kike ukiwa na ujauzito, na pia inaweza kufanya wewe pia kushika ujauzito ikiwe ngumu, lakini kwa sababu tuko na wale warriors watatuambia katika hali ya kushika mimba kwao imekuwa aje, kwa sababu hii dawa ya hydroxyurea hufai kutumia kama uko na hamu ya kupata mimba ama pia umepata mimba.
Labda nani ange? Ndio.
Kuongezea, tuko na matibabu mingi pia. Mjua kama uko na hii ugonjwa wa selimundu, unafaa kujikubali. Mimi nasemanga matibabu ya kwanza ni wewe kujikubali. Uko na hii ugonjwa na si kwa upenda kwako umezaliwa na hii ugonjwa, unaona.
Ndio.
So na pia si kwa ni makosa ya wazazi ndio wakajipata wote wawili wakatuzana hii ugonjwa, si kupenda kwao.
Ndio.
So matibabu ya kwanza inakuanga ni wewe ukijikubali uko na hiyo ugonjwa selimundu, and at least unaweza heal haraka, and at least unaweza kuwa healthy, kwa sababu ukikuwa na ugonjwa selimundu unaweza jipatia maugonjwa mingi kama stress, unaweza kuwa na depression. So ukijikubali, hiyo ni matibabu ya kwanza. And then kukunywa maji mingi. Tunaambiwanga tukunywe maji mingi ndio at least hiyo damu nyekundu hii yenye imekuwa ina sickled shape at least iweze kujipanua iko into normal shape, ndio damu iweze kupitisha oxygen vizuri kwa mwili vile daktari alikuwa amesema.
Ndio. Ndio.
So tukikunywa maji mingi pia inaweza tusaidia, kwa sababu tukienda hospitali kuadmitiwa, kitu ya kwanza inakuanga tunaongezwa maji.
Ndio.
So sasa kama sisi wenyewe tunakunywa maji, at least hizo maadmission inaweza reduce. Tuko na hii Paludrine. Paludrine inatusaidia na story tukisafiri, tukienda maushago, si ndio daktari? Tukienda maushago ndio tusipatikane na malaria.
Ndio. Ndio.
Ndio tusipatikane na malaria. So hiyo tukiendanga manyumbani tukitaka kusafiri, unaambiwa usisahau kununua Paludrine. Yeah.
Na si ushago ya nyumbani tu, hata ukienda kama Mombasa.
Maeneo ya malaria, maeneo ya malaria,
Malaria. Yeah. So kama mimi nimetoka Siaya.
Ndio.
Mimi nimetoka Ugenya Siaya.
Ndio.
And sister yangu ametoka Homa Bay.
Ndio.
Yeah.
malaria endemic regions.
Yeah.
Na utapata kuna wengine wametoka coast.
Ele Coast.
Ndio.
Ni ngumu sana upate mtu wa mlima akiwa na ugonjwa, lakini kwa sasa venye anasema
Siku hizi wako.
Ndio.
because of intermarriages utapata pia kunaweza kuwa na small percentage.
Ndio.
Mm.
Kwa hakika ukiangalia takwimu wanasema between 15,000 to About 20,000 watoto kila mwaka wanazaliwa na huu ugonjwa wa selimundu.
Naam.
Na ameguzia tu mambo ya maji, mambo ya malaria pia pale. Kuna zile tunaita triggers za hii ugonjwa wa selimundu ama kuleta zile crisis kama hiyo painful crisis, chest syndrome, hizo zinaletwa kwa sababu ya triggers. Utapata ukienda maeneo ambayo yako na baridi sana, cold, extreme cold weathers, ama hii mwezi wa sita ikikaribia, tunapata wagonjwa wengi sana kwa hospitali kwa sababu ya hii ugonjwa.
Ndio.
Kukuwa na infection is another trigger. Wale watu ambao hupenda kuclimb mountain, ukienda kwa high altitude, hiyo pia inaweza kuwa ni trigger.
Ndio.
Ameongelea kuhusu psychological acceptance na kukuwa na ile hali ya afya ya akili. Stress can be a very important trigger ya hii ugonjwa. Wale wanawake ambao wanapata hedhi kwa mwezi, wakati wa menstruation wengi wanapata zile crisis. Hizo ndio ambazo triggers ambazo tunaangalia. Mtu ambaye hapati usingizi mzuri, kama unafanya kazi usiku, unafanya kazi kwa muda mwingi, unakaa kwa traffic kwa muda mrefu, haupati usingizi na rest enough, hiyo pia inaweza kuwa kama trigger ya hii ugonjwa wa selimundu.
Naam.
Na mtu atauliza, why is the relationship between sickle cell disease and malaria? Ukisikia wengi hapa wanakwambia kwamba wakielekea katika hiyo maeneo ya malaria, wanaambiwa wameze ile prophylactic
Ndio.
Paludrine.
Paludrine, ile prophylaxis ya kujikinga kuhusu malaria. Kwa sababu selimundu yenyewe ilikuja kama protection against malaria. Lakini hiyo protection inakuja tu ukiwa na only one genetic mutation ambayo hiyo tunaita HBAS ya hii selimundu, ambao wale tunaita carriers.
Carrier.
Wako na trait lakini hawana ugonjwa. Hawa watu wako protected against malaria.
Na wagonjeki.
Hawagonjeki malaria, ama wakigonjeka kidogo tu bila dawa inapona. Na ikakuja kwamba hii ni mwili ambaye ilikuwa inajaribu kujikinga na malaria, kwa sababu unapata hawa watu katika malaria endemic regions. Lakini sasa mbona mtu mwenye ako na sickle cell anemia tunamwambia ajikinge sana na malaria? Sasa ukiwa na ugonjwa wenyewe ambayo sio trait, uko na chanzo kubwa sana ya kupata fatal outcome ukiwa na malaria. Malaria ya hawa watu ambao wako na sickle cell inakuwa mbaya zaidi kushinda malaria hata kwa mtu wa kawaida. So ukiwa na sickle cell disease you are not protected. Ukipata malaria itakupeleka mbio kushinda mtu ambaye hana sickle cell disease.
Naam.
Lakini ukiwa na hiyo trait, kama sasa wazazi wao, hawa watu ukimuuliza kama mzazi wake amewahi gonjeka malaria, atakwambia ni rare, very rare, hutasikia amegonjeka malaria.
Ni rare.
Naam.
Na ilikuja aje? Kuna ile kitu inaitwa natural selection, ya kwamba watu ambao walikuwa katika maeneo ya malaria wengi walikuwa wanakufa hata wakiwa watoto wadogo kwa sababu ya malaria. Sasa wale ambao walibaki ni wale ambao walikuwa na ile kitu tunaita trait, wakabaki, ndio unapata wako wengi katika hiyo. About 25% of the population ya Kisumu, population ya Mombasa na population ya Western, wao watu utapata kwamba wako na trait za sickle cell gene, lakini sio sickle cell disease.
Ndio.
Wakipatana watu wawili ambao kila mmoja ako na trait, chances ya kuzaa mtoto ambaye ako na sickle cell disease ni 25%.
Ndio.
Hii ina maana kwamba hawa wazazi wakichumbiana waweze kuzaa watoto wanne, mmoja wao atakuwa na sickle cell disease.
Naam.
Sasa hiyo sickle cell disease ndio mbaya, lakini the trait itself kwa kuishi katika maeneo ya malaria inawa protect against malaria. Hiyo ndio tunaita natural selection.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na ugonjwa huu wa selimundu, ulimwengu na Kenya kwa jumla ikijiandaa kuadhimisha siku ya selimundu duniani ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Juni kila mwaka, na ni siku tu zimesalia siku chache ili tuweze kuangazia siku hiyo. Na hivi sasa nikupeleke Taita Taveta, mwandishi wetu Julius Mariki yupo tayari anazungumza na Wakenya kuhusiana na mada hii. Hebu tusikilize Julius.
Naam, shukran sana Joash Onsare kutoka studioni. Na leo hii kwenye kaunti ya Taita Taveta nimeweza kubahatika kumpata mmoja wa wale ambao wanaishi na ugonjwa huu wa selimundu, na nitakuwa naungana naye ili atueleze mawili matatu kuhusiana na ugonjwa huu. Kaka, karibu kwenye TV47, utueleze pengine waitwa nani na ugonjwa huu wa selimundu pengine unawaathiri vipi na ni changamoto zipi ambazo mnapitia,
Asante sana kwa majina, naitwa Emmanuel Jumanne, natoka Taita Taveta, mji wa Voi. Selimundu tuseme ni ugonjwa kama anemia, lakini wenyewe uko tofauti kiasi, kwa maana zile seli zile, yani ni kama sickle, ziko sickle. Sasa zinakuwa uzalishaji wa oksijeni kwa mwili unakuwa mdogo sana. Sasa zingine kunaweza kuwa na shida ya kupumua, unapata una uchovu mwingi mwilini, na pia damu haisambai vizuri kwa mwili.
na pengine sasa ni changamoto zipi mnazipitia katika hali hiyo?
Changamoto kusema kweli ni mingi sana. Kwanza ikija ni masuala kwanza ya kupata madawa, madawa yanakuwa kwanza shida sana. Saa zingine yanakuwa bei yake ni ghali. Alafu pia sisi watu kama sisi tunahitaji matunzo, kama vile tunahitaji matunda matunda mara kwa mara, ndio ili tuweke afya yetu kuwa sawa, kuweza kumanage afya hii. Sasa changamoto unaweza pata pia saa zingine unaweza kuwa unaugua ghafla ghafla, yani hauishi kama watu wa kawaida. Saa zingine unaweza shikwa na crisis ambayo ni viungo vya mwili kuumauma, yani inakuwa shida sana kwako, yani inakuwa changamoto hadi kuinteract na watu saa zingine inakuwa ngumu. Ndio.
Na je, unahisi kuna hamasa ya kutosha kuhusiana na ugonjwa huu katika jamii?
Kusema kweli, hamasa ya kutosha sidhani kama iko. Sababu unaweza uliza mtu kama anaweza jua gonjwa hilo la selimundu, wengi watakwambia hapana, sijui. So mi nadhani serikali ingefanya jitihadi ihamasishe watu zaidi kuhusu gonjwa hili la selimundu. Yaani kwa ma TV, kwa maredio yetu, kama jinsi malaria inavyohamasishwa, pia selimundu ifanyiwe hivyo hivyo. Ndio.
Na katika swala hilo pengine unahisi katika swala hilo jamii inapaswa kuishi vipi na nyinyi katika swala hili pengine?
Jamii inafaa ya kwanza itubebe kwanza vizuri, yaani isituchukulie kama watu wengine wa kawaida. Inafaa itupe matunzo maalum. Na pia yani kuna kazi kazi fulani hivi za jamii pia sisi watu hatuwezi tukafanya, kama zile kazi ngumu. So wanafaa pia waangalie zile kazi wanafaa kutupa sisi watu wa selimundu kazi. Na ikija kwa kuajiriwa, naombeni tupewe pia nafasi kama hawa watu wengine, kama hawa watu wengine wenye ulemavu. Pia sisi tunaomba tupewe nafasi ya mbele. Ndio.
Unapotaja walemavu katika maelezo yako, pengine unahisi selimundu pia ni mmojawapo ya ulemavu katika wewe ama unahisi vipi?
Kusema kweli, baadhi ya magonjwa ya ulemavu ni mtu amezaliwa nayo na anaishi nayo kabisa, yani maisha yake yote, ambayo ni sawa na selimundu. Selimundu unapata mtu amezaliwa nayo na si kitu ambacho unaweza ukatibu ikiishe kabisa. Yani ni kitu cha kumanage, yani kama magonjwa mengine ya ulemavu. Ndio.
Tukimalizia, wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu kwa serikali, kwanza ikija kwa wizara ya afya. Kwa wizara ya afya tunafaa madawa kwanza yapunguzwe, kama ni bei yapunguzwe. Alafu pia kuwe na siku labda serikali imejitolea kupima watu ugonjwa huu. Unajua watu wengi pale vile mtaani wanakuwa wanaishi na ugonjwa huu lakini hawajui. Sasa wanakuwa na ile dhana ya kuamini oh, ni uchawi nini. Sasa wanafaa serikali waje pamoja kwa wizara ya afya, watafute siku wapime magonjwa, watoe matibabu pale vile, itasaidia sana watu. Alafu pia siku ya Sickle Cell Day, yani iwe kama international day, kama vile kunakuwa na malaria day, siku ya ukimwi duniani, pia hiyo siku ya sickle cell ipewe kipaumbele zaidi. Ndio.
Asante. Asante sana kwa kupata muda kuzungumza na TV47. Naam, Joash Onsare, ukisikia huyo bwana Emmanuel hapa katika kaunti ya Taita Taveta akizungumzia tu akiwa yeye ni mmoja wa wale ambao wanaishi na hali hiyo, akitoa wito wake kwa serikali vile vile kuwaangazia zaidi. Naregesha usukani kwako studioni. Mimi ni Julius Mariki.
Naam, shukran sana Julius Mariki kwa kutupatia tathmini hiyo kuzungumzia na kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu wa selimundu ama ukipenda sickle cell disease, na ni ugonjwa ambao umewaathiri wengi, lakini Kwa sababu ya ukosefu wa hamasisho tosha, unapata kwamba si wengi wanafahamu fika. Na ukiangalia wageni wangu wawili Eunice na Jacqueline hapa studioni, ukiwaangalia kwa mtazamo tu utadhani kwamba hawajapitia mengi katika maisha yao, lakini wameyapitia na ndiposa wamejitokeza kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu ili kila mtu awe na ufahamu kuhusu ugonjwa hili, tuzidi kusukuma gurudumu la maisha. Eunice, kuna hili swala ambalo tunalizungumzia kila wakati, swala la stigma katika jamii zetu. Ukienda kule mashinani kuna tabu, unasikia kwamba wanasema ile familia ilirogwa, kuna uchawi ambao umefanyika. Selimundu si uchawi, wataalamu wamesema na imeweza kubainika. Labda mnafanya kipi katika mashirika hayo yenu, foundation zenu, kuhamasisha jamii na kuwa na ule uelewa kwamba hapa hakuna uchawi, ni maswala ya jini za binadamu ambazo zinaleta mtafaruku. Mnafanyaje?
Tunafanya advocacy, education, tunaelimisha watu sana kwa jamii.
Ndio. Ndio.
Na kitu moja yenye tumekuwa tukifanya ni kujaribu kutoa stigma kwa jamii, kwa sababu si kupenda kwetu kuzaliwa na ugonjwa.
Ndio.
Wakati mwingi si sisi peke yetu pia umia, pia wazazi wetu. Kwa sababu vile daktari amesema, utapata kama jamii, ukikumbuka kitambo, babu atakwambia hiyo familia kabla uoe lazima uende uchunguze ni nini wako nayo, ni wachawi, ni wako aje. So lazima pia wewe ujiangalie. Kama mtu kama mimi ndio bado nangoja Mungu anibariki na mchumba, lakini mchumba wangu lazima atapimwa. Kwa sababu sitaki kuleta mtoto aumie vile mimi niliumia nikiwa mdogo.
Ndio.
Na changamoto yenye iko ukienda sana sana kwa mashinani ni watu hawaelewi. Watu hawaelewi ugonjwa wa selimundu, na utapata familia kwa kila mgonjwa. Sisi wote ndio mimi na Jackie tuko na selimundu, hata Emmanuel amesema ako na selimundu. Lakini utapata kitu yenye inatufanya tukue wagonjwa ni tofauti. Uchungu ni sawa. Uchungu ukimesha ni same. But ikifika kwa stigmatization inategemea. Kama mimi nilipata stigma kwenye kazi baada ya kufanya operation ya total hip replacement kwa sababu ya AVN. Na unapata kwa sababu kazi nikiandikwa
Ndio.
sikusema niko na selimundu. Na hivyo vile watu wengi hufanya. Vile Jackie alisema awali, saa zingine unaandikwa kazi, unakuwa mgonjwa, unakosa kazi miezi 3. Mwenye kazi anaona unaharibu pesa yake.
Ndio.
Lakini sisi wenye tuna selimundu tuna akili mingi. Na kazi tukipewa sisi ni wachapa kazi.
Naam.
Tunachapanga kazi kwa sababu tunajua ile saa nitakuwa mgonjwa sitaweza kufanya kazi. So ujituma. Na utapata mtu wa selimundu ati utasema ni mlezi. Akiwa mlezi hiyo wakati akona maumivu. Ndio maana haezi chapa kazi kama kawaida.
Ndio.
Alafu kwa jamii unapata watu watasema ile familia watoto ukufa. Ile familia watoto wao hawafiki miaka fulani.
Ni wadhaifu.
Ndio hiyo. Sasa ukiweza kuelimisha kidogo tu, hiyo jamii ita accept. Na ndio saa hii kile tumekuwa tukifanya kama federation, kwa sababu nakaa pia kwa federation kama board member.
Naam.
Wiki hii imepita nilikuwa Busia na nilikuwa pia Kisii. Wakisii huficha watoto sana. Hawatakangi watu wajue wako na selimundu.
Bila shaka.
Hata utapata ndio sisi tuko kwa familia moja. Niseme kama kwa mfano sisi wote tuko kwa familia moja.
Ndio.
Sitataka dadangu ajue nimezaa mtoto mwenye ako na selimundu. Kwa sababu ya hiyo wako na hiyo uchawi, belief ya uchawi ni mingi. So hautaki jirani wako ajue. But nilifurahi tukitoka kwa hiyo mafundisho tuliwapatia. Wakatuambia wameamua. Kuna mama aliniambia anafanyanga kazi kwa soko. Mtoto wake ako na selimundu. Jirani wake mwenye wanauza na yeye kwa soko akamwambia, wewe huyo mtoto wako anakufa lini? Oh, mama akamwambia, na wewe uko na ugonjwa gani? Heri wangu ako na selimundu. Huyo wewe mtoto wako
Yaani inakuwa ni maneno ya fitna na kurushiana maneno.
kwa sababu unanibagua.
Na watu wengi hufikiria selimundu ni kama kukuwa na ugonjwa ya ukimwi. Hapana,
Ndio.
ni vitu mbili tofauti.
Naam.
Na ndio maana musema selimundu yenyewe it's a whole disease, vile umeshinda ukisema.
Naam.
Sasa ukianza kui-unpack ni vitu mingi hutokea hapo.
Ndio.
Daktari anaweza akakueleza mtu wa selimundu anaweza pata stroke, kidney zinaweza fail, anaweza pata diabetes, wanaendanga through mental health issues kwa sababu ya uchungu.
Naam.
Saa zingine hiyo uchungu ikikuja mwingi inafika mahali inaweka akili yangu like a mental health in a defense. Alafu kwa sababu si hutumia dawa tu kugusia zote. Kuna sasa hizi dawa za uchungu. Hizo dawa za uchungu
Tramadol.
unafikanga hospitali akina morphine, tramadol, unafikanga hospitali saa zingine daktari wengine
Na ningeomba tusitaje kwa sababu hatufanyi biashara, eh?
lakini hizo ndo dawa tunatumia, hizo dawa za
Ndio. Za kupunguza uchungu.
Punguza uchungu.
kuna daktari mmoja aliniambia ati nikimeza hiyo milimita 10, 10 ml ya hiyo ya uchungu zaidi ni kama kukunywa whisky 750 ml.
Moja.
Hiyo si example mzuri, lakini hivyo vile wanaipima. Na unapata saa zingine hiyo dawa pia haitafanya kazi.
Naam.
So unaona nyumbani pengine kuna changamoto mingi kama hiyo, familia kukosa kukupenda.
Ndio.
Kuna wakati familia inasema daktari alisema unakufa, unakufa lini? Sasa pia jamii itasema wanangoja ukufe na ukufi.
Ndio.
Ndio nakwambia ukikuwa mkubwa si ati ugonjwa inapona, but kitu hufanyika unajua manage, self management. Vile Jackie alisema, anza kujipenda. Once umejipenda, ufanye pia mental health wellness, utaishi miaka mingi.
Naam.
Na upende Mungu, utaishi miaka mingi.
Bila shaka. Asante. Shukran sana kwa hilo. Jacqueline, ili swala la unyanyapaa ama stigma, najua mnatoka katika mazingira tofauti, ndio ni eneo moja lakini mazingira tofauti.
Yes.
Labda familia yako, wale majirani wa karibu walichukuliaje swala hilo mara ya kwanza kusemekana kwamba familia yenu kuna mtoto ambaye ana ugonjwa wa selimundu?
Tukiongelelea hii swala ya stigma, kwa familia yangu, mimi sikupata that rejection kwa sababu mam alielezea mandugu zangu, mama alielezea mandugu zangu na walikuwa that supportive.
Ndio.
And hata saa hii nikigonjeka tu niseme tu nimepiga tu simu, hello, ati bro, sisikii vizuri, wataniambia enda hospitali. Anything unataka watafanya nini? Watalipa.
Watashughulikia.
So kwa familia yangu mimi walikuwa supportive.
Ndio.
Lakini sasa vile nilielezea awali, tumezaliwa wanane. Mimi ni mtoto wa sita. Wawili nyuma yangu pia walikuwa na hiyo ugonjwa wa selimundu. Nilipoteza dadangu akiwa 24 22 years, alikuwa 22 years.
Naam.
Na yeye alishikwa na stroke. Lakini sasa ukikuja kwa sasa story na relatives, mamangu alikuwa ile kuavoid maneno, alikuwa peke yake. Alikuwa anafanya kazi, anaangalia familia yake. Ile kukuja kusocialize na ma relative, yeye hiyo hatukukuwa nayo.
Kumaanisha ilimwathiri kwa njia moja.
Ilimwathiri. So maybe alikuwa anasikia kwa watu vile walikuwa wanaongelelea vile tutakufa, tutafanya nini, lakini mpaka hata saa hii nikienda nyumbani wanashangaa, ule mtoto wa Christine bado yuko, unaona.
Miracle.
Lakini sasa pia anafurahingi kuniona kama niko bado, ananipatia hiyo that support ya kuendelea kuishi.
Ndio.
So hiyo stigma kwangu sijapata, lakini kwa kuja kwa pande ya marafiki, stigma vile nimekuwa hivi saa mkubwa, stigma iko.
Ndio. Naam.
Ukikuja kwa upande ya relative sasa wenyewe sasa unataka ku associate na wao, stigma iko. Kwa sababu utawapigia simu niko hosi, hata hakuna mwenye atakuja kukuona.
Ndio.
Utakuwa peke yako na mandugu zako na madada zako na mzazi wako. Vile nilielezea, sijawaambia niko na mtoto.
Hongera sana.
Niko na mtoto tena niko very proud.
Ako na miaka 3.
Hongera.
Yes. So hiyo pia hiyo process ya kupata mtoto haikuwa rahisi, but nashukuru Mungu. Mungu alisimama na mimi, familia yangu ilisimama na mimi na kila kitu.
Naam.
Sasa tuki toka kwa hiyo swala ya stigma kidogo tu kurudi kwa hizi madawa zenye tulikuwa tunatumia. Vile ulisema tuzitaje. Tuko na hii yenye inaitwa
Haina haja utaje kwa sababu ndio.
ni time. Sawa. Lakini sasa pia sisi sasa kukuja kwa hii story na stigma na familia, mzazi wako alikuwa ananipatia healthy food. Alikuwa ananiambia usikule, usikule.
Kumaanisha diet tunazingatia kweli.
Diet. Alikuwa anazingatia, mamangu alikuwa anazingatia. Maybe saa hii naweza slide kidogo. But alikuwa ananiambia kula mboga mingi itakuongeza damu.
Ndio.
Kula mboga mingi itakuongeza damu. Lakini vile nilisema siko kazi, sijaandikwa kwa sababu ya stigma.
Ndio.
Siwezi pata kazi. Nikiambia mtu niko na sickle cell, huyu atagonjeka tu hapa kesho. Nafanya nini? Aache.
Ndio.
Sijui. So yeah, stigma ya watoto wenye wako na sickle cell is real. Lakini sasa tunafaa kuwa create awareness. Tuambie watu we are just normal like any other person.
Ndio.
Ni ile tu huyo ugonjwa, hata mtu unaweza pata mimi niko na selimundu, mwingine ako na kansa. Na huo wa kansa atakufa na niache mimi wa selimundu.
Ndio.
So selimundu ni ugonjwa tu kama ya kawaida. Yeah.
Naam.
So hawafai kutu stigma.
Naam, shukran sana kwa hilo. Umesema kwamba ulibarikiwa na mtoto. Najua mambo ya afya mara nyingi anasema kwamba you don't disclose to the public. Daktari amezungumzia ile swala la kusonga mbele na maisha na vile vile stigma, najua ipo sana kwa sababu mahali ninakotoka pia utasikia alivyosema watoto wanafichwa, ukiuliza kuna nini, ako sawa amelala, lakini ni uongo mtupu na ni kasumba ambayo haifai kuwa katika jamii zetu.
Sana. Wanafichwa.
Kuna lile swala Eunice alizungumzia kuhusiana na vipimo. Naelewa fika mataifa mengine ya Afrika yamepiga hatua, hata yanatengeneza zile filamu kufundisha watu kwamba iwapo unataka kuingia kwenye ndoa basi pitia kwenye vipimo, ufanyiwe counseling na maisha yasonge mbele. Hapa Kenya tuko vipi katika masuala ya kuangalia genes watu wanandoa wanapotangamana na kuanza maisha?
Vipimo zipo, ni ile tu hakuja kuwa na ile hamasisho ya kutosha kuambia kwamba vipimo zipo, kwa sababu ukiangalia hata ugonjwa wa selimundu hakuna damu inasafirishwa kutoka Kisumu ama kutoka Bungoma kuja Nairobi ati ndio uweze kuconfirm. Hii confirmation inafanyika hata kwa district hospitals huko nyumbani. Vipimo ziko kila mahali. Ni ile tu kukuwa na ile kitu tunaita high index of suspicion, especially watu wanatoka katika malaria endemic region, akianza kukua na hizi dalili ambazo tumeona, na unaona hizi dalili zinaambatana pia na dalili za magonjwa mengine. Umesikia kwamba kuna frequent infection. Ukiona mtoto amekuja kwa hospitali anatibiwa pneumonia, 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 ameenda mwezi haujaisha tena amerudi na pneumonia, na anatoka katika haya maeneo, ni mzuri kuanza kuvuta ile tunasema aerial, ili kuanza kupima hii ugonjwa wa selimundu kama wanaweza kuwa wamekuwa affected.
Ndio. Ndio.
So vipimo ziko na serikali imepiga hatua kubwa sana kwa ku make sure haya mashine yanapatikana. Na kwa zile counties ambazo hazina, pia siku hizi kuna zile county governments. Tulikuwa tunazungumza hapa na Eunice, ananiambia katika kaunti ya ndugu yangu ambaye tuliweza kumpoteza, the first lady pia amechukulia hili swala kama sasa maswala ambayo ameweka katika docket yake ya the first lady of the county ili kuweza kusaidia watoto ambao wako na shida ya selimundu.
The county.
So kuna mashirika mbalimbali pia yameweza kuchukua haya maneno. Ukiangalia katika ile World Health Organization pia wana uhamasisho mkubwa sana, na ndiposa hata kukakuwa na hii siku ya uhamasishaji kuhusu huu ugonjwa wa selimundu. Na tuna advise watu wengi ambao wanatoka katika haya maeneo, malaria endemic region, western region, coastal regions, huo tunaambia jaribu kupanda mlima ama kukwea mlima. Kama hutaweza kupima Ni mzuri kujaribu kukwea mlima ama kwenda mahali ambapo
Labda utakuwa unakitafuta kipi so kwa sababu ukisema kukwea mlima, kuna Mkenya anasema mlima nitaenda kupata wapi? Labda unakuwa una test nini?
tunasema chances ya kupata huu ugonjwa, japo kwa sababu ya hii intermarriages ipo, lakini chances ziko chini sana.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia katika takwimu utapata takwimu mingi ziko Western, ikafuatwa na maeneo ya Nyanza, Kisii, alafu Coast.
Ndio. Tupande mlima.
Watu wajaribu kuintermarry, hata kama intermarriage pia inasababisha huu ugonjwa, lakini intermarriage inaonekana kama ni ile first solution ya kutopata huu ugonjwa wa selimundu.
Naam. Ita suppress. Na pia kupunguza visa ambavyo labda vingeongezeka katika siku zijazo.
Yes.
Bila shaka.
Kuongezea tu vitu tatu.
Ndio. Ndio.
Serikali vile umesema tumekuwa tukifanya kazi pamoja nao. 2021 waliweza kulaunch clinical guidelines za sickle cell. Alafu pia 2023 waliweza kulaunch newborn screening.
Ndio.
So hizo ndio vitu pia serikali imeandika. But vile daktari amesema hizi vitu ziko kwa ofisi yao, haziteremki chini.
Ndio.
So ni lazima, ni vizuri madaktari pia waweze kujua ni nini serikali ya Kenya inafanya kuhusu selimundu. Alafu theme ya this year ya World Sickle Cell Day wameiandika, ni kubwa lakini najaribu kuisoma kwa dakika nusu.
Naam, isome.
Global action, local impact, every nation, every drop, empowering communities, and then also effecting for sickle cell control.
Ndio.
So tunajaribu kucontrol sickle cell. Miaka hizo zingine tulijaribu tukakuwa na theme ya kuambia watu tambua hali yako, jua, know your sickle cell status. It's very important.
Naam.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo.
Kuongezea, lakini watu wajitokezi.
Ndio. Watu wajitokeze ndio muhimu sana.
Watu wajitokezi. Yes.
Tutakuwa na sherehe kubwa
Kile.
Kilifi. Kilifi maeneo ya Vipingo.
Ndio.
Hiyo siku June 19th, naomba kila mtu akuje, wenye wako karibu na Vipingo wapimwe, watu watapimwa bure.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kuja ujue hali yako.
Naam, bila shaka. Shukran sana. Daktari, ili swala la vipimo ndio unasikia analitaja sana, watu wajitokeze, na mara nyingi our health seeking behavior naweza sema kwamba ni mbovu kwa sababu watu hawajipeleki hospitali kwa hiari asilimia kubwa. Watu wanafika hospitali wakati ambapo kimeumana, sio? Na aswa wanaume, mambo yetu magumu sana.
Sana.
Ukiwa umelemewa kabisa ndo sasa wakati wa kufika hospitalini. Katika swala hilo mnafanya vipi pale kwenu kuhakikisha Wakenya wanajitokeza?
Uzuri ya ugonjwa huu wa selimundu ni kwamba utakuanza mapema sana. Itakuanza miezi 3, miezi 6, mtoto anapofikisha miezi 3, miezi 6, miezi 7.
Utajua tu,
Wengi tunakuwa tumeanza kuona dalili na tumemake diagnosis. Ni ngumu sana upate mtu amekuwa amefikisha miaka 20 na amekuwa na shida itokee tu.
alafu inatokea tu, haitokei.
Hii ni ugonjwa ambao umezaliwa nao. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao unakuja ukiwa mtoto mchanga sana, kwa sababu atashinda kwenye hospitali. Na kama madaktari tuko na ile mafundisho ni kwamba ukiona mtoto anakuja na hizi dalili, hizi dalili, especially mahali madaktari ambao wako kwa hizo malaria endemic region, wengi sana wako na a lot of experience kuhusu ugonjwa. Kwa hivyo hawa watoto wanapatikana mapema sana wakiwa na hii ugonjwa, na ni ngumu labda tuseme health seeking behavior kwa upande wa wazazi, wale ambao wanaficha watoto kwa sababu ya ile unyanyapaa, na maeneo ingine kama ambayo haipati hii ugonjwa kwa mara kwa mara kama hizi maeneo zetu za Central Kenya, hao labda ndio kunaweza kuwa na delay in terms of diagnosis, na wazazi ambao hawataki kupeleka watoto hospitali.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini wamama kwa mara mingi hawa ndio wataleta watoto kwa hospitali. Sasa labda tu hiyo support kutoka kwa wanaume. Na kuna watu wengi sana hata mwanaume anajua kwamba yeye ni carrier, lakini wanalaumu mwanamke kwamba yeye ndio anazaa watoto ambao wako na sickle cell disease.
Mama. Bila shaka.
So unapata mwanaume anajitoa, na nimekuambia kwamba huu ugonjwa hauwezi kuja Kama mama peke yake ndio carrier. Lazima mama akuwe carrier na baba pia akuwe carrier ndio uweze kuzaa mtoto.
Baba pia kuweka.
Kwa maana half of the defective gene is coming from the father, half of it is coming from the mother.
Ndio.
Na ndiposa mtu mwenye ako na trait ya sickle cell anaweza pia kupata kuoleka hata mwenye ako na ugonjwa, ila tu ajue kwamba huyu mwingine naye asikuwe either carrier ama mgonjwa wa sickle cell disease. Lakini mapenzi nayo ni nini? Unapata kwamba watu wanasema tutaoana liwe liwalo,
Wanapendana sana.
Liwe liwalo.
tunapendana na tutaoana liwe liwalo, ugonjwa sisi hatutaki kujua. Na, lakini tu hiyo maneno itakuja kujitokeza kwa watoto.
Heri tuchukue tahadhari mwanzo, sio?
Yes, yes.
Yeah.
Naam.
Prevention is better than cure.
Ndanikiwa.
Naam, shukran sana kwa hilo. Najua dakika zinasonga kwa sana, nataka niwapatie dakika moja moja ili muweze kuhamasisha jamii. Nianze nawe Eunice.
Ningependa kuambia watu ni muhimu kila mmoja wetu, whether unatoka kwa mlima, whether unatoka Western, Nyanza, Coast ama malaria regions zenye ziko na malaria mingi, ni muhimu ujue your genotype.
Ndio.
Na genotype sio blood type. Na kitu ya maana ni sisi wenye tunaishi na selimundu tuko tu kama watu wengine, tunaweza fanya kazi. Wengi wetu ni madaktari, wengi wetu wako na professions tofauti tofauti. Kwa hivyo usiangalie mtu ukasema huyu atanisaidia. Sisi ndio tuko, Mungu ametuongoza na tunaendelea kuishi. Hata kama ndio wengine wamepitia vitu si za kawaida. Kuna changamoto mingi watu wako na selimundu tunaishi nayo. Na pia jieleze, tutafute, tuko kwa social media, both kama Sickle Cell Federation of Kenya na pia kama Sickle Cell Uhuru Trust. Hapo ndio nasimamia organization ya watu, ndio pia tuendelee, kwa sababu tuliambiwa hatuko kwa serikali, walisema you mean you people exist.
Lakini mpo.
Tupo.
Naam, shukran sana. Jacqueline.
Mi kenye naweza sema ama kuongezea kwenye dadangu amesema ni tujitokeze. Wakisema kuna kipimo screening, wacha tukuje in good numbers. Moja serikali sahii wanasema hawezi tusaidia kwa sababu hatuna namba na hakuna data. So at least hiyo siku ya 19th huko Kilifi, watu wa Kilifi wakijitokeza, hata serikali itaona wako at least hapo kwa bajeti yao ya next year, kwa sababu saa hii siwezi sema watuweke kwa bajeti yao, maybe ya next year watuweke kwa bajeti yao, waturudishie bei ya dawa chini, waturudishie bei ya hizo the test chini, na at least hata kama umetumwa uende ukapimwe hiyo kipimo cha selimundu, at least si expensive.
Naam.
Sahii ni expensive ukienda tu peke yako ni kitu ingine tena nataka kushukuru wazazi kwa upesi, nataka kushukuru familia yenye nimetoka na familia zingine pia zikuwe supportive, wasupport watoto wao wafike 50s hii, kwa sababu kuwa na selimundu si mwisho wa maisha, hata 70s.
Naam, kwa upesi. Hata 70 Salim.
Yes. Asante.
Asante. Na mtazamaji, ndo kauli ambazo tunazidi kuzipata na kabla daktari atukamilishie, hebu tusikilize huyu bingwa akizungumzia masuala ya selimundu.
Naitwa Dora Karia, natoka Taveta. Mimi ni mmojawapo wa sickle cell, na katika sickle cell tuko over 50 na kuna changamoto nyingi sana tunapitia kama sisi sickle cell. Unapata hospitali hakuna madawa, unapata hakuna mashine za kupima hivyo vipimo. Tungeomba serikali itusaidie na hizo vipimo, hizo mashine. Unapata unataka kupimwa damu na hakuna hiyo mashine. Unapata sasa unatumwa nje, na kama mgonjwa hana pesa ya kuenda kupimwa kwa private, unaona bado anaumia. Sasa tungeomba tuletewe madawa na hivyo vipimo pia vitatusaidia sana. Kama mimi inanisaidia maana napata elimu zaidi, na mi nikishapata elimu vile nimeelimika, itabidi niende nifundishe watu nyanjani kuhusu ugonjwa wa sickle cell, nao wapate kujua zaidi, maana kuna wengine hawajui, wanafikiria kuna kurogwa nini, na ni ugonjwa, si ugonjwa wa kuambukiza, ni ugonjwa wa kurithi.
So tukiwaelimisha, kila mtu atakuwa na elimu pale mtaani.
Na mtazamaji ameweza kutupa muktasari wa masuala ambayo yanaathiri wagonjwa wa ugonjwa wa selimundu. Daktari, tutamatishe, kauli yako ni ipi kwa Wakenya tunapotarajia kuwa na siku ya maadhimisho ya siku ya selimundu duniani?
Naam, Joash, I can confirm today here that sickle cell disease is not witchcraft.
Ndio, ndio.
That sickle cell disease is not a punishment. That sickle cell disease is not laziness of this patient. And definitely that sickle cell disease is not a death sentence. These are issues of genetics. Ni maswala ya kijinsia na
Daktari, naambiwa mikrofoni yako lazima hiyo kauli ifike, itashughulikiwa. Eunice, sasa nafasi ndio hiyo umepata nyingine katika maswala haya ambayo yanaendelea, ni maswala ya kiteknolojia na ndo maswala ambayo yapo katika utandawazi wa sasa. Umesema kwamba Kilifi mnaenda siku ya tarehe 19 na labda hizo data mmeanza kuzipata za kutosha?
Ndio. Bado hatujapata data, tumeanza lakini bado. Na ni changamoto yenye yafanya dunia mzima, si Kenya peke yake.
Ndio.
Hata ukiangalia dunia kama watu wa kutoka Amerika, Canada, Oman, hawana data. So ni changamoto inasumbua dunia mzima tupate hizi data za sickle cell.
Ndio.
Na vile daktari alikuwa anasema, sickle cell is not a death sentence. Ni ugonjwa tu kama ya kawaida. Live a day at a time, na pia Mungu ataendelea kutujalia.
Bila shaka. Naam, asante sana Eunice. Daktari, samahani kwa hilo, mambo ya mitambo haya.
Asante sana.
Naam.
Wacha nirudie tu tena ndio watu waweze kusikia.
Ndio. Bila shaka.
That as a doctor, I can confirm here today that sickle cell is not a death sentence. Sickle cell is not a punishment to people who stay in coast and western region. Sickle cell is not laziness, because watu wamefutwa kazi wakisema wako lazy kwa sababu ya hizi crisis, kutofanya kazi. Sickle cell is not laziness.
Ndio.
And definitely sickle cell is not a death sentence, as we have said. This is genetic disease, is a genetic disease. Ni mtu amezaliwa na huu ugonjwa bila kupenda. Na unaposikia tukisema kwamba ni trait ambayo mtu hata mkaria hawezi jua ako nayo, lazima ipimwe. Bahati mbaya wali meet. So two genes, innocent genes, meet in form of love and give us a child in form of sickle cell disease.
Wakapendana.
So ni mbaya sana uona kwamba tunabagua hawa watu. I call to the government, county governments, especially the county governments, coastal region and western region, Nyanza included, to take a very key interest in sickle cell disease so that to support these people who just found themselves with sickle cell disease. Na hiyo tu ndio kauli yangu ya mwisho kwa leo.
Naam. Shukran sana Daktari Daniel Nyongesa, afisa wa matibabu kutoka Medilife Hospital pale Ruiru. Asante sana Eunice Achieng, muhasisi wa Sickle Cell Uhuru Trust, asante sana kwa kufika. Na vilevile shukran sana Jacqueline Oyamo, bingwa na vilevile balozi wa ugonjwa wa selimundu akifanya katika wakfu wa Joan Chazima Sickle Cell. Asanteni wadau kwa kufika, najua tumefahamisha Wakenya. Muda ukipatikana tena tutawaita bila shaka tufanikishe kwa pamoja. Bila shaka mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu tukizungumzia hamasa ama uhamasishaji wa ugonjwa wa selimundu, ukipenda sickle cell, na muda umeturuhusu kukupa hayo. Mwendo wa saa 7 nitakuwa narejea nikufahamishe mengi zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, endelea kutazama TV47.